2 Samuel 13 from verse 1 up to 10 na tutabarikiwa.
Tusome kama tumefika. Tusikie na hii na gũgĩkinya 2 Samuel 13 hapo moja. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ maũndũ macio mathira, Abisalomu mũrũ wa Daudi agĩkorwo arĩ na mwarĩ wa nyina mũthaka mũno wetagwo Tamaru, nake Amunoni mũrũ wa Daudi akĩmwenda mũno. Amunoni ũcio agĩtangĩka mũno o nginya akĩrwara nĩ ũndũ wa Tamaru mwarĩ wa ithe, nĩgũkorwo aarĩ mũirĩtu gathirange, na Amunoni nĩonaga atĩ hatirĩ njĩra ya kũmwĩka ũndũ o na ũrĩkũ. No rĩrĩ, Amunoni aarĩ na mũratawe wetagwo Jonadabu wa Shimea, mũrũ wa nyina na Daudi. Nake Jonadabu ũcio agĩkorwo arĩ mũndũ mwara mũno. Nake akĩũria Amunoni atĩrĩ, "Ĩ nĩkĩ gĩtũmaga wee mũrũ wa mũthamaki ũikare ũkĩhĩnjaga ũũ mũthenya o mũthenya? Kaĩ ũtangĩkĩnjĩra gĩtũmi?" Nake Amunoni akĩmwĩra atĩrĩ, "Nĩ kwenda nyendete Tamaru, mwarĩ wa nyina na Abisalomu mũrũ wa baba." Nake Jonadabu akĩmwĩra atĩrĩ, "Thiĩ ũgekomie gĩtanda-inĩ gĩaku, wĩtue ta wĩ mũrwaru, na rĩrĩa thoguo arĩũka gũkũrora, ũmwĩre atĩrĩ, 'Ndagũthaitha ũreke mwarĩ wa baba Tamaru oke andehere irio cia kũrĩa na athondekere irio njũthĩrĩirie nĩgetha ndĩcione ndĩcirĩe acinyitĩte na guoko gwake.' 6. Tondũ ũcio Amunoni agĩgĩkomia agĩĩtua ta arĩ mũrwaru. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki aathire kũmũrora-rĩ, Amunoni agĩkĩĩra mũthamaki atĩrĩ, "Ndagũthaitha ũreke mwarĩ wa baba Tamaru oke nĩguo athondekere tũmĩgate twĩrĩ njũthĩrĩirie nĩgetha ndĩtũrĩe atũnyitĩte na guoko gwake." Hĩndĩ ĩyo Daudi agĩkĩrekania mũciĩ wa Tamaru agetwo, akiuga atĩrĩ, "Thiĩ oro rĩu kwa mũrũ wa thoguo Amunoni nyũmba ũkamũthondekere irio." Tondũ ũcio Tamaru agĩthiĩ nyũmba ya mũrũ wa ithe Amunoni, nake agĩgĩkorwo nĩ gũkoma akomete. Nake Tamaru akĩoya kĩmera kĩa mũtu agĩkĩmanda ithondeka mĩgate, agĩthondeka mĩgate Amunoni amũcũthĩrĩirie, nayo mĩgate ĩyo akĩmĩruga. Agĩcoka akĩoya rũgĩo akĩmũhĩĩria, no nĩaregire kũmĩrĩa. Nake Amunoni agĩkiuga atĩrĩ, "Andũ othe nĩmoime nja manjeherere." Andũ othe magĩkiuma makĩmweherera. Nake Amunoni agĩkĩĩra Tamaru atĩrĩ, "Ndehere irio gũkũ kanyũmba thĩinĩ nĩgetha ndĩcirĩe ũcinyitĩte na guoko gwaku." Tamaru agĩkĩoya mĩgate ĩyo athondekete akĩmĩtwara kanyũmba thĩinĩ kwĩ Amunoni mũrũ wa ithe. Mungu alibariki neno.
11.
Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa amũtwarĩire hakuhĩ atĩ nĩguo arĩe-rĩ, akĩmũnyita akĩmwĩra atĩrĩ, "Ũka ngome nawe, mwarĩ wa awa." Tuendelee.
12.
Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, "Aca, mũrũ wa awa, tiga kũgwatana na hinya, nĩgũkorwo ũndũ ta ũcio ndwagĩrĩire gwĩkwo thĩinĩ wa Isiraeli. Menya wĩke ũndũ ta ũcio wa ũkĩĩgu."
Amen.
Amen.
Acha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Neno lako ni wewe Jehova. Mungu Baba, kuja uwanenee watu wako Bwana, nasi Jehova tutakuabudu. Nashika kila roho yenye huzuia neno lako kusikika. Asante Bwana kwa sababu nasikia na kutenda. Kwa jina la Yesu twaomba na kuamini. Sema amen. Sema amen. Siku ya leo nataka tujifundishe kuhusu pretending spirit. Hallelujah. A pretender is a person who changes behavior in order to fool other people. Ngai akumio. Pretender ama yule mtu wa kujifanya ni yule mtu huwa anajifanya, yani anajifanya, anajiwekea tabia ya kufanya watu wamuone vile alivyo kama ni vile ako. Haleluya. To pretend.
Your action. Sasa vile unasema sio vile kunaendanisha na matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. To pretend is to be someone that you are not. You pretend to be someone that you are not. Hallelujah. Amen. Yaani unaweza jifanya wewe ni muombaji na kumbe ndani yako hakuna maombi. You just pretend. Amen. Amen. Unaweza jifanya umeokoka. Si unaonaga watu wamejifanya wameokoka? Na kumbe hujaokoka. You pretend to be saved, but you are not. Hallelujah. Amen. Unaweza jifanya wewe ni rafiki ya mtu na kumbe wewe si rafiki. Hallelujah. Amen. Pretending spirit. Unaweza jifanya wewe ni mwema, lakini ngoja tu ukanyagwe. Mwathani agocwo. Yaani mtu akikufanya jambo tu ndio utatoa ripoti kamili wewe unakuwanga nani. Hallelujah. Amen. You pretend to be someone that you are not. Unaweza jifanya unapenda mtu, yani ujifanye unapenda mtu na kumbe ndani yako uko na chuki. Pretending spirit. Huyo mtu anaweka mask kuficha kile kiko ndani yake. Hallelujah. Amen. To pretend is to be hypocrisy. Uko na unafiki fulani uko ndani yako, unaendanisha na wokovu wako. Na ndio tutaona mahali Yesu ilifika mahali akakemea Mafarisayo, maana aliona ile roho iko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maandiko imetuambia ya kwamba ikawa baada ya hayo Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu nzuri, jina lake ikawa baada ya hayo Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu nzuri, jina lake alikuwa Tamari. Naye Amnon mwana wa Daudi akampenda. Bwana aogocwo. Amen. Daudi alikuwa na vijana wawili, mmoja alikuwa anaitwa Absalom, ndiye alikuwa mkubwa, na alikuwa na kijana mwingine alikuwa anaitwa Amnon. Na tena kulikuwa na huyu msichana anaitwa Tamar. Huyo alikuwa huyo bibi mwingine wa Daudi. Bwana aogocwo. Na nikio maandiko maramwĩta mwarĩ wa baba. Bwana aogocwo. Mwarĩ wa baba no? Step sister. Hallelujah. Neno la Mungu linasema akasononeka Amnon hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Haleluya. Huyu alikuwa anaitwa Amnon, akampenda yule Tamari, na vile alimpenda, usikie, alikuwa step sister. Haleluya. Na alikuwa anaona hakuna njia anaweza pitia ili amshike, kwa sababu huyu mwanamwali, huyu Tamari alikuwa mwanamwali. Mwanamwali hivyo ni kusema she was a virgin, na Namba 6 inasema, basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama Amnon akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamar aje na kusihi aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake. Mwathani akumio. Akajifanya mgonjwa. Mfalme akakuja kumwangalia. Alipokuja kumwangalia, Amnon akamwambia Daudi, mwache Tamar aje aniletee mkate, aje anitengenezee mkate, aje aniletee. Mwathani agocwo. Namba 7 inasema, basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani mwa Tamar, akasema, nenda sasa nyumbani mwa Amnon ndugu yako ukamwandalie chakula. Na ya 10. Kwa sababu sasa huyu mfalme hajui ile deal iko hapa chini chini. Amen. Ngai agocwo. Mfalme hajui huyu si mgonjwa, hajui anajifanya, hajui ile mission Amnon ako nayo. Haleluya. Akamwambia yule msichana, na kila mtu akiamrishwa na baba yake lazima aende. Akamwambia haraka, enda kwa Amnon ukamtengenezee hiyo mikate. Bwana Yesu asifiwe. Namba 8 inasema hivi, basi Daudi namba 9 akaenda Tamar nyumbani kwa nduguye Amnon, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate. Mwathani agocwo. Hata yule msichana hajui ile mpango iko na nduguye Amnon. Haleluya. Hajui, yeye anaenda anatengeneza mikate vile tu ameambiwa ndiye amefanya. Ameenda ametengeneza mikate, ameitengeneza vile ameambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Namba 9 akasema, akalitoa kagoo akaisogeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnon akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Bwana agocwo. Hapo alikuwa analetewa mikate, palikuwa na watu wengine. Akajifanya sasa hawa watu watoke nje, yeye abaki yeye mwenyewe na huyo msichana. Mwathani agocwo. Na yanenene. Kumbuka yule mtu, kumbuka yule Amnon ama yule kijana, mishoni yake ilikuwa gani? Haleluya. Namba 10 inasema, Amnon akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitoa mikate aliyoifanyishia, akamletea Amnon nduguye mule chumbani. Mwathani agocwo. Si huyu amemaliza kutengeneza mikate. Sasa Amnon ako na mission. Anamwambia, anasema watu wote watoke nje. Anasema sasa leta ile mikate uniletee na mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Naye huyu msichana kwa sababu hana habari, vile anaambiwa ndio anafanya. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ngai agocwo. Namba 10, namba 11. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnon akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usiniteze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli, usitende upumbavu huu. Mwathani agocwo. Aliposongesha ile mikate, aliposongesha pale, huyu mwenye alikuwa amejifanya mgonjwa akakamata yule msichana akataka kulala na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Thauti na ndaraigua rĩu ĩmũheaga stress atĩ akoma nĩ aiguaga gĩthauti ndiũĩ kana kiugaga